Yes, karibu Sir Lemson TV. Ni siku nyingine pendwa ambayo Mungu ametupa uzima zaidi. Siku ya leo naomba niweze kueleza namna ya kuweza kudelete program, namna ya kuweza kudelete files or folder in effective way, yani katika njia ambayo ni nini, ni fasaha. Pia namna ya kuweza kuondoa program ambazo ulishazi install kwenye program yako. So how, come with me. Usisahau kusubscribe Sir Lemson TV. Sasa tuanze na kudelete. Nina folder langu kwa mfano, nina folder langu labda na folder langu hili. Kwa hiyo folder langu hili nimeweka hichi kitu hapa. Namna ya kufuta vizuri, right click, hatua ya kwanza, umeona kuna delete hapa. Sasa ukiclick delete, hii itaenda moja kwa moja kwenye recycle bin, na ikienda kwenye recycle bin itabidi kule uweze kufuta tena. Kwa hiyo ukiclick hapa itaenda kwenye recycle bin, inabidi uje huku tena kwenye recycle bin uweze kuziondoa. Umeona kuna files kama zote huku. Kwa hiyo ukiangalia size ya hizi files na folder hizi ni kubwa mno, na hivi vitu ambavyo viko kwenye recycle bin ukumbuke vinaathiri hili eneo kwenye local disk C ambapo mashine yako ndipo ambapo inafanyia kazi. Kwa hiyo kuna watu wanalalamika kwamba kompyuta yangu imejaa vitu afu sielewi imejaa vitu gani, wakati hata hamna vitu kwenye local disk C au kwenye desktop hapa hujaweka. Kwa hiyo ni vema ukaenda moja kwa moja uka right click kwenye hiyo icon ya recycle bin, then una empty recycle bin. Kisha empty una delete permanent. Unaona hapo ina delete. Kama hutaki kiende kwenye recycle bin, kitu chako kiende kwenye recycle bin, labda kwa mfano folder lako hili, si ndio? Folder lako hili unaminya control alafu delete, shortcut ya control delete, unaminya shortcut ya control alafu delete. Okay, kumbe unaminya shift, shortcut ya kudelete permanent, utaminya shift alafu delete. Tuone nakwambia are you sure you want permanent delete? Ukisema okay, hivyo inamaanisha haijaenda kwenye recycle bin. Umeona huku iko empty. Kwa hiyo ni very rahisi, ni very easy kabisa kwa namna ya kuweza kudelete effective way. Kwa hiyo kwa muda huu niweze kurukia upande wa pili jinsi ya kuweza kuondoa program ulio install, unawezaje kuiondoa effective. Sasa kuna watu wamekuwa kwa mfano labda wamekuwa wakiondoa program, kwa mfano ichukulie factory format hii, hii program yetu format factory. Sasa mtu anachokifanya yeye ana right click, anaingia delete, alafu anasema nimeiuninstall au nimeiondoa program yangu. Kumbe sio hivyo. Program ambayo usha install huwa hatuondoi hivyo, lazima uingie kwenye control panel, utaingia uninstall programs. Kisha ingia hapo, kumbuke kule ile format factory tuliiondoa. Sasa kuiondoa tuliondoa in bad way, katika njia ambayo sio effective. Na hapa sasa utaiona kwenye nini? Kwenye recycle bin, kwenye hii Sehemu ya kuuninstall hii hapa, kumbe bado ipo na inaendelea kuchukua nafasi kwenye local disk C na kompyuta yako inazidi kujaa. Kwa hiyo kama kuna vitu huwa unafuta kwa njia ile sio sahihi. Njia sahihi unakuja hapa, uta right click, uta click hii. Baada ya ku right click utaona itakuja uninstall or change, uta click hapa, ndipo unaiondoa completely, unai remove completely hiyo program yako, tofauti na vile una delete program, maana yake bado huku inakuwa ipo kwenye nini, kwenye kompyuta yako na inazidi kuchukua nafasi kwenye kompyuta yako. Sasa hapa program yetu imeondoka. Na sasa utaona subuona space kwenye local disk C yetu ibaki 77 GB free of 107 GB. Kwa hiyo hapo kompyuta yetu imepumua. Kwa hiyo niseme asante sana kwa kuwatch Sir Lemson TV. Usisahau kusubscribe Sir Lemson TV na kuclick alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea notifications ya program zetu au video zetu ambazo tunaendelea nazo. Video zinazokuja nitajaribu kuandaa zinazohusu viruses mbalimbali. Kwa hiyo kuna part 1 mpaka part 4, usikose kuweza kuziona hizo videos. Basi niseme asante kwa coach Sir Lemson TV na nikutakie siku njema na majukumu mema. Asante sana.